Pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. Usiniache Bwana, pamoja na wewe, mlangoni pa mbinguni niingie na. Hebu jaribu kutafakari hili. Mungu ametuumba kwa makusudi, na kwa namna kipekee tunapotafakari kifo cha Rais John Pombe Joseph Magufuli, Mungu alimuumba kwa kusudi, na Mungu alijua kwamba atakuja kuwa rais wa Tanzania, na kwa ule muda aliompatia kibali kuweza kudumu, kuna mengi mazuri amefanya. Basi anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale mazuri ambayo Mungu yeye mwenyewe amemwezesha Rais John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni hayati sasa kuweza kuyatekeleza kwa miaka hii mitano takribani na nusu. Hebu mshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amefanya. Mungu amemwezesha, barabara zimejengwa na zinaendelea kujengwa, miradi mbalimbali, mradi wa bwawa la kufufua umeme la Nyerere, ile treni ya umeme, lakini pia ndege zimenunuliwa. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya. Kwa yale ambayo utakumbuka, hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya maisha aliyomjalia na kusudi ambalo ameweka ndani yake kwa ule muda ambao amemjalia kabla hajaweza kumpenda zaidi na kumtoa. Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema asante sawasawa na neno lako. Unatuita e Bwana sawasawa na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 18. Mungu, neno lako limeandikwa ya kwamba tukushukuru kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi yako katika sisi kuungana na mwanao Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Baba, tunasema asante Mungu, kabla ya kuweza kuinua roho yake mikononi mwako, tunaamini Bwana huruma yako ni zaidi hata mtu anapopata mauti. Baba, tunakushukuru kwa kile ambacho umemwezesha Rais Magufuli kwa kusudi ambao umeweka ndani yake, ili wakati mmoja aweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, tunapoendelea katika maombolezo kama nchi, Mungu, tuko mbele zako kama kanisa lako, tunakushukuru kwa ajili ya maisha yake na kwa kile chote ambacho ulimwezesha rais ambaye sasa ni hayati. Sisi tulimpenda, lakini wewe ulimpenda zaidi. E Mfalme Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya miradi ya umeme. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mradi mkubwa sana wa kufufua umeme wa bwawa la Nyerere. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Tena mwambie Yesu wastahili. Mwinulie Bwana mikono yako juu na mwabudu, mwambie wastahili. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu wastahili.